Na watu wengi hapa wamekanyagwa chini ya viatu vya wenye mamlaka juu yao, wakizuiliwa na sauti ya mbweha ya wenye mamlaka. Lakini Yesu akasema, nendeni mkamwambie yule mbweha, nina siku ya tatu. I'm going to become a better me. Ninatoka kutoka zamani kwenda kwenye heshima yangu. Nitakuwa Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Nitainuliwa sana na kupaa kwenda mbinguni kupitia Jerusalem. Siwezi kwenda nje ya Jerusalem. Mabibi na mabwana, ni watu wangapi ambao wamekuwa na maono na wamefukuzwa kwenye Jerusalem yao kwa sababu ya maneno ya umbea, kwa sababu ya maneno ya kuzushiwa, kwa sababu ya wenye mamlaka wanaokuambia don't say anything, just keep quiet. Na mimi nilishawaambia usikubali, don't allow anybody, anything, any person to silence your personality. Hallelujah, hallelujah tena. Hebu inua mkono wako alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe. Hallelujah. Mabibi na mabwana, ukishaondolewa kwenye dream center yako, kwenye Jerusalem yako, umeondoka kwenye lengo la Mungu. Ni masauti mangapi ambayo mpaka sasa ungeshakuwa umeshawezekana na ungewezekana ungeshakuwa umeshakamilika siku ya tatu yako. Lakini siku ya tatu yako haitokei Kapernaumu. Siku ya tatu yako haitokei nje ya Jerusalem. Na mimi ninayo heshima moyoni mwangu, hata kabla sijahubiri, kama nimepewa mamlaka ya kuwarudisha watu kundini, leo ninawatangazia waziwazi, mliokuwa mmetoka Jerusalemu yenu, acha mrudi jioni ya leo. Oh, narudi, narudi. Inua mkono wako, pigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Narudi, narudi kutoka mbali. Sasa uni Bwana narudi. Biblia inasema with no doubt, na bila mashaka. Yesu akajua hii sio mamlaka ya kifalme. Huyu ni mbweha mkubwa wa mbweha wote hapa Jerusalem. Ili ndio mbweha babu lao, na limekoroma kwa sauti ya benzi. Lakini nendeni mkamwambie yule mbweha, leo na kesho niko hapa Jerusalem, nina siku ya tatu. Lakini nabii yoyote hapasi kuangamia nje ya Jerusalem. Ole ni wa Jerusalem uwapigae manabii kwa mawe na kuwaua wale waliotumwa kwako. Hakika hautaniona tena mpaka mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Sasa mimi nataka kuzungumza hapa ni ile highest resistance iliyoko ndani ya mtu na yale ma accused voices, masauti mabaya, masauti ya kukatisha tamaa ambayo mara nyingi yamekuwa yakiwavunja watu moyo na kuwaondoa kwenye kusudi ambalo Mungu amewawekea. Katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora nimesoma, nasema tukamatieni wale mbweha wadogo wadogo, tukamatieni wale mbweha wadogo wadogo, kwa sababu hawa mbweha wadogo wadogo waharibu mizabibu yetu na mizabibu yetu inachipua. Haleluya. Tukamatieni mbweha wadogo wadogo. Na hapa kama ningekuwa nafundisha ningesema bila shaka kuna mbweha wakubwa akina Herode, alafu kuna mbweha wadogo wadogo. Na wale wadogo wadogo ni yale mawazo ambayo ni negative thought, ni negative mindset ambazo zinakuja moja kwa moja kushambulia zile positive ideas zinazoinuka ndani ya mtu. Na anasema tukamatieni hao mbweha wadogo wadogo. Haleluya. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Hebu punga tena, halafu tumpigie Bwana makofi ya shangwe na ya vigelegele. Haleluya. Anasema Tukamatieni wale mbweha wadogo wadogo. Na hawa mbweha wadogo wadogo wanashambulia mizabibu yetu, na mizabibu yetu inachipuka. Kile nataka kuzungumza hapa juu ya mizabibu ni idea, new idea, idea yoyote ulionayo, mawazo ya kihuduma, mawazo ya kiroho, mawazo ya kimaendeleo ya mtu binafsi, mawazo ya kibiashara, mawazo ya miradi, mawazo ulionayo ni mizabibu inayochipuka. Na wakati huo mizabibu inapochipuka ndani ya mindset yako, ndani ya maisha yako, una nafasi ya mizabibu inayochipuka, mawazo ambayo unapata ndani. Lakini ukae ukijua hapo hapo pana mbweha wa kukata hiyo mizabibu inayochipuka. Sasa Biblia inasema tukamatieni hao mbweha wadogo wadogo walao mizabibu yetu, kwa sababu mizabibu yetu inachipuka. Acha niende taratibu, na ukipenda kuamini pamoja nami, kama hautajihurumia, ukiamua kufanya tathmini binafsi bila kujihurumia, tunasema personal critical evaluations.